Somo langu linaitwa vita vya ulimwengu wa roho.
Amen.
Vita vya ulimwengu wa roho.
Amina.
Tamka maneno hayo upate kubarikiwa.
Vita vya ulimwengu wa roho.
Sijasikia, tamka tena kwa ushindi.
Vita vya ulimwengu wa roho.
Hapa ukinisikiliza, kuna ile vita inayokusumbua miaka yote leo inaondoka kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Haujanielewa? Nisikilize. Ukiwa makini na somo hili leo, kuna vita ya umaskini naachia mtu mmoja hapa.
Ndiyo. Kabisa kabisa kabisa.
Kuna vita ya magonjwa na waachia mama mmoja hapa.
Ni leo.
Kuna vita ya mandoto mabaya inaondoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema toka
Toka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Na leo kuna kivumbi hapa kinaenda kutokea. Aliyefungwa makaburini sasa hivi sauti ya kinabii inapenya, anatoka kwa jina la Yesu.
Kabisa. Natoka leo leo.
Aliyefungwa njia panda anatoka kwa jina la Yesu.
Leo hiyo.
Aliyeshikiliwa kijijini anatoka kwa jina la Yesu.
Amina.
Inua mikono yako, sema natoka kwa jina la nani?
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amina.
Nataka tukamkamate yule anayefanya kila siku unajiota huko shuleni, anakusomesha nini?
Ndio. Kabisa kabisa.
Leo akamatwe hapa kwa jina la Yesu.
Nini? Amina.
Nataka akamatwe anayefanya unaota huko kijijini.
Kabisa kabisa.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila vita ya ulimwengu wa roho, sema sasa hivi ile vita ninaishusha chini kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kila vita ulimwengu wa roho sasa hivi ile vita naishusha chini kwa damu ya Yesu.
Ongeza makofi mazuri kabisa.
Amina.
Kabla sijaanza msako wa kinabii, nisikilize kwanza neno lishuke hapa, neno lipenye hapa, alafu nitakuwa na dakika 15 za msako wa kinabii, tuwatoe watu kwenye mashimo hapa.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Kabisa kabisa.
Nani uko tayari aseme amina?
Amina.
Nani uko tayari aseme amina?
Amina.
Piga makofi mazuri kabisa.
Amen.
Vita vya ulimwengu wa roho.
Amen.
Vita ya kwanza ilipiganwa mbinguni.
Ndio. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Vita ya kwanza ilipiganwa wapi?
Hey. Mbinguni.
Ilipiganwa mbinguni.
Amen.
Kabla ya vita kushuka duniani, adui alianza kuitikisa mbingu kwanza.
Ndio. Kabisa.
Nani ananielewa? Anaweza akasema amina.
Amina.
Naomba msomaji twende na kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 na mstari wa 7. Anzia mstari wa 7 twende pale na Yesu akusaidie.
Ufunuo Yohana 12:7.
Twende kwa spidi kabisa.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, kulikuwa na vita mbinguni.
Linasemaje? Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndio.
Wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sema tena amina.
Amina.
Huko huko ambapo wewe unaomba msaada, vita ndio ilianzia kule.
Hey! Kule.
Sema tena amina.
Amina.
Nataka nikushauri leo nitazama, acha kukiri kwamba vita imekuwa kubwa.
Hey! Acha.
Muombe Mungu akupe msaada.
Yes.
Hiyo vita ni ndogo, inanyamaza.
Kabisa.
Maandiko yanasema Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza.
Kimya. Sindikiza na makofi na vigelegele kabisa.
Unaweza ukaongeza makofi mengine.
Amen.
Kuna vita inakusumbua, lakini leo ikitikiswa ile vita inashuka chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Maandiko yanasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini, lakini watashindana hawatashinda.
Hey. Yote. Nguvu. Kabisa.
Hebu inua mikono, sema Bwana Yesu, nipe nguvu ya ushindi.
Bwana Yesu, nguvu ya ushindi.
Nani anaongea kidogo? Sema Bwana Yesu, nipe nguvu ya ushindi.
Bwana Yesu, nipe nguvu ya ushindi.
Sema kila vita inayoinuka kwenye maisha yangu ninaishusha kwa damu ya Yesu.
Kila vita inayoinuka kwenye maisha yangu naishusha kwa damu ya Yesu.
Ongeza na vigelegele vingi kabisa.
Amina.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka.
Mbinguni. Ndio. Amen.
Endelea hapo, mtu wa Mungu, upate kubarikiwa. Ehe.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Endelea.
Mstari wa 8 anasema, nao hawakushinda,
Ndio. Wale malaika wa majoka na joka mwenyewe hawakushinda.
ndio, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Endelea. Wala mahali pao hapakuonekana tena. Endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu.
Akatupwa. Ehe. Joka la zamani aitwaye Ibilisi.
Ndio.
Akatupwa hata nchi.
Akatupwa hata nchi. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nione watu wenye ushindi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yule adui yangu anayeinua vita, sema namtupa chini kwa damu ya Yesu.
Yule adui yangu anayeinua vita, namtupa chini kwa damu ya Yesu.
Sema yule mchawi anayepambana na maisha yangu namtupa chini kwa jina la Yesu.
Yule mchawi anayepambana na maisha yangu, namtupa chini kwa jina la Yesu.
Ongeza makofi mazuri kabisa.
Amina.
Andiko limesema yule joka akatupwa chini, wala mahali pao hapakuonekana tena.
Ndio. Kabisa. Hey. Kabisa kabisa.
Nani ananisikia anaweza akasema amena?
Amina.
Leo ninachotaka kufanya hapa ni kuifuta ile mahali ya adui yako.
Hey. Kabisa.
Kama adui yako anakaa mtaani, afutike ahame kabisa.
Hey. Kabisa kabisa.
Kama ni kijiji kimoja, afutike ahame kabisa.
Hey.
Kama ni adui wa ndani ya familia, afutike ahame kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninachoongea hapa, nataka niwaachie malaika waingilie vita vyako.
Hey. Ndio.
Maandiko yanasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya.
Hey. Kimya.
Ninamwona mama mmoja, vita yako Yesu anainunua. Nataka nikupambanishe na mbingu.
Amina.
Yesu apambane kwa niaba yako.
Yes.
Magonjwa yakae pembeni, Yesu apambane kwa niaba yako.
Pembeni. Hey.
Umaskini ukae pembeni, Yesu apambane kwa niaba yako.
Pembeni. Kabisa.
Madeni yakae pembeni.
Yes.
Piga na makofi upate kubarikiwa.
Amina.
Acha kulia, anza kuamini.
Amen.
Naongea na wewe unayenitazama, acha kulia, anza kuamini.
Amina.
Hata kama vita ni kubwa kiasi gani, acha kulia, anza kuamini.
Ndio. Kabisa.
Mungu atafanya jambo moja ambalo litabaki ni history. Sema amina.
Amina.
Wale maadui ambao leo wanakutisha watafutika mbele ya macho yako kwa jina la Yesu.
Hey. Amina.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Nani ananisikia sema amina?
Amina.
Sasa twende tuufafanue msemo vizuri.
Ndio.
Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni.
Amen.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka, na joka naye akapigana nao, lakini yule joka hakushinda, wala mahali pake hapakuonekana tena.
Yes. Kabisa. Yes. Tena.
Yule joka akatupwa chini.
Ndio.
Ushindi umepatikanika mbinguni, lakini duniani tumeletewa majanga.
Yes.
Nani anaelewa?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa nini?
Hey.
Yule joka udanganyaye ulimwengu baada ya kufyatuliwa mbinguni alitupwa wapi?
Hey. Hey. Duniani.
Duniani. Kwa hiyo mbingu imekuwa shwari, lakini duniani matatizo yameingia.
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Hii vita ya kwanza haikuacha majibu yaliyo sawasawa.
Hey. Kabisa.
50% mbinguni ushindi ulipatikanika, lakini duniani palikuwa na matatizo.
Yes. Kabisa kabisa.
Ndio maana hadi leo nauma usipoijua hii siri.
Ni kweli.
Sema tena amina.
Amina.
Yule adui ashapigwa mbinguni, sasa hivi ameshuka duniani, na hapa duniani anatandikwa, aenda akafungiwa kuzimu kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Hey.
Ninachotaka kufanya hapa, ule ushindi uliopatikanika mbinguni, ninakuvalisha na wewe, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Hey. Hey. Pokea.
Unanitazama, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Hata maadui 1000 akiinuka hawatakushinda kwa jina la Yesu, kwa sababu sisi ni uzao wa mbinguni, ni wana wa Mungu.
Hey. Napokea, napokea. Ndio. Kabisa.
Maandiko yanasema amgusaye Masihi anagusa mboni ya jicho la Bwana.
Hey. Kabisa.
Yule mchawi wako afutike kwa jina la Yesu.
Amina.
Mbinguni kuna amani, duniani majanga yameshuka.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Mbinguni kuna uzima, maandiko yanasema kukawa na shwari, lakini duniani matatizo yameshuka.
Ndio. Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Wengi wamekaa wanasema namwachia Mungu, namwachia Mungu.
Ndio. Yes.
Jamani, vita ilianzia huko kunako waachia, na wao ilibidi wapigane vita.
Amen. Kabisa.
Hautakuja kuheshimika kama hujapigana vita. Mguse jirani, mwambie sikia hiyo inayofuata.
Amen. Sikia hiyo inayofuata.
Hujamgusa, mwambie sikia inayofuata.
Sikia inayofuata.
Nataka niongee neno moja hapa.
Sema baba.
Usipotafuta heshima yako wewe, jamii haitakuheshimu.
Ndio. Kabisa kabisa.
Usipopambania heshima yako wewe, hakuna kukuheshimu.
Ndio. Ni kweli.
Hata nyoka angekuwa ni mpole, wangemgeuza kuwa kamba kufungia kuni.
Kabisa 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 kabisa.
Lakini leo mkute nyoka hapa, kama unaweza kumshika, utatupa na mzigo wa kuni, utakimbilia huku, nyoka aende huku.
Hapana. Amen.
Hata nyoka mdogo tu unaweza ukashangaa likitambi unakimbia,
Kabisa kabisa kabisa.
kwa sababu unajua kazi yake.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Ngoja nikwambie, si
Eh.
Ni lazima magonjwa yaje, ni lazima umaskini uje.
Yes. Kabisa.
Na vita ngumu ya kwanza ni vita ya kiuchumi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wengi wanaamka tu, anaingia kanisani, yeye Mungu naomba nibariki, naomba nibariki. Ni kama vile kuokota 200 barabarani.
Amen.
Katika vita mbaya ni vita ya kiuchumi.
Kabisa kabisa.
Watu wamekufa. Ndio maana katika sehemu penye utajiri mkubwa sana ni makaburini.
Ndio. Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Mjomba alikufa akiwaza kufuga kuku 1000.
Ndio.
Alafu kabla hajafuga amekufa. Maanake idea ya ufugaji amekufa nayo.
Ipo. Amen.
Nani ananielewa? Sema amina.
Amina.
Nimekuombea hautakufa bila kufikia malengo yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Hautakufa bila kufikia malengo yako.
Amen.
Anayetamani aone ukiteseka akateseke yeye.
Ndio. Kabisa.
Anayetamani kuona ukilia akalie yeye.
Ndio.
Ni neno la kinabii nalolitoa hapa.
Amina. Ndio.
Hautakufa kabla kufikia malengo yako.
Yes.
Yale malengo yako Mungu aliyokuwekea.
Hey.
Hebu sema napokea kushinda.
Napokea kushinda. Sindikiza na makofi na vigelegele kabisa. Yes.
Vita. Nini?
Vita.
Nini? Nini?
Vita. Amen.
Hii dunia imekaa imegawanyika katika nyakati tatu tu.
Amen.
Ukizijua hizi nyakati umeshinda.
Kabisa kabisa.
Nyakati ngapi?
Tatu tu.
Nyakati ya kwanza ni nyakati ya mtoto kuzaliwa.
Ndio. Amen.
Nyakati ya mtoto kuzaliwa, mtoto analia, ila jamii inayompokea mtoto ina nini?
Ndio. Wanacheka.
Wanafurahi, eh?
Amen.
Sasa ukitaka kujikuta mbabe, zaliwa afu usilie.
Amen.
Kinakutokea nini?
Lazima upigwe.
Watachapa.
Amen.
Daktari anaanza kuchapa katoto kalikozaliwa leo. Kwa nini ulie? Kwa nini ulie? Mpaka ulie.
Kabisa kabisa.
Usilete mazoea.
Amen.
Yaani tumezaliwa tu kimya kimya tu. Unamnunia anaanza kulia.
Amen.
Hiyo ni nyakati ya kwanza.
Kabisa.
Mtoto anapozaliwa analia, ila jamii inayompokea inafurahi.
Ndio. Amen.
Nyakati ya kwanza hiyo.
Ndio.
Ukishajitambua, usipokumbuka kukomboa kile kilio ambacho ulikuja nacho, utaishi maisha ya kilio kila siku.
Ndio. Kabisa kabisa.
Sema amina.
Amina.
Utaishi maisha ya nini?
Kilio kila siku.
Utaishi maisha ya nini?
Ya kilio.
Utaishi maisha ya nini?
Ya kilio.
Yesu akusaidie.
Amen.
Nyakati ya pili ni nyakati ya ndoa.
Amina.
Unaoa ama unaolewa, wote mnafurahi, jamii na wewe unafurahi.
Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Hapa pia pana uchawi uko hapa.
Ndio.
Sio kila anayekuja kusherekea huyo ni chaguo lako, moyoni mwake kafurahi. Kuna mwingine anakunja anasema, kwa nini aolewe huyu wakati mwanangu hajaolewa?
Kabisa.
Kwa nini aoe huyu wakati mwanangu hajaoa?
Ni kweli.
Kwa nini harusi ya huyu watu waje wengi wakati harusi ya mama Hadija walikuwa wachache? Pana kilo pale.
Amen.
Usipokumbuka kumwambia Mungu naomba nisaidie, hauwezi kusonga.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Nyakati ya tatu ni nyakati ya yule aliyelia wakati anazaliwa, anapokufa wale waliofurahi wakati anazaliwa wanaanza kulia.
Ndio. Hey. Kabisa kabisa kabisa.
Umeelewa kitu hapo?
Amen.
Wao si walifurahi wewe ukalia.
Ndio.
Sasa hivi unapokufa wewe ndio unawasababishia wale maumivu ya kulia.
Kabisa kabisa.
Mungu akuondoe kwenye maumivu kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Mungu akuondoe kwenye maumivu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wengine wanakufa kabla ya nyakati zao, lakini mtu anayesali hapa hautakufa kwa mikono ya wachawi.
Kabisa. Hey. Kabisa.
Yesu akuweke miaka mingi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Vita
Vita.
ikapiganwa mbinguni, ushindi ukawepo mbinguni.
Amen.
Wale wa mbinguni hawakutaka kumchinja shetani, wakamchukua.
Hapana.
Bwana, nyie duniani mmekaa na nyie piganani naye huyo hapo.
Amen.
Utakuwa umerogwa sana.
Ndio.
Ni kama ukiona unasema vibaya unaanza kukasirika. Mguse jirani, mwambie ukisema vibaya usichukie.
Ukisemwa vibaya usichukie.
Jiulize wanaokusema ni wakina nani.
Hapo.
Muda mwingine baraka za Mungu zimekaa kwenye hao wanaokusema vibaya.
Ni kweli kabisa.
Nani anayenisikia aseme amina?
Amina.
Kuna mtu alikuwa akufuatilii, lakini kwa sababu kuna liandunja limekusema vibaya, na yeye anaanza kutupia jicho.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Huyu ni nani huyu? Mbona wanamsema msema huyu?
Amen.
Sisi duniani tunashindaje vita yetu?
Hapa.
Hapa unisikilize kwa makini.
Amina.
Sisi wa Kristo tunashindaje vita yetu?
Ndio. Amen.
Sasa hivi Wakristo tunamkiri Yesu mdomoni, lakini matendo yetu hayafanani na Kristo anavyotaka.
Hey. Ndio. Kabisa.
Sema tena amina.
Amina.
Mtu anakwambia nimeokoka toka mwaka 90, ninampenda Yesu, lakini umaskini umemweka chini, madeni yamemweka chini, magonjwa yamemweka chini.
Ndio. Hey. Hey, hey. Kabisa. My Lord.
Leo nakuambukiza nguvu, nenda kashinde kwa jina la Yesu.
Pokea.
Na moja ya kushinda, tuyashinde magonjwa, ili unapotangaza ushindi unasema kama mbinguni walivyoshinda, na mimi duniani nimeshinda kwa jina la Yesu.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Amina.
Nani anaelewa aseme amina?
Amina.
Yeyote atakayeinuka juu yako ashindwe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ninakuombea mbingu zilete majibu kuanzia leo, magonjwa hayatakuweza tena kwa jina la Yesu.
Ndio. Hey.
Yaani wanapokufa ndani ya familia, ndani ya familia yako watakufa kwa jina la Yesu.
Hey. Kabisa kabisa.
Kama magonjwa ya presha hapo ndani ya ukoo, wewe ukoo, familia yako haitakufa kwa presha.
Hey. Kabisa.
Inawezekana ndani ya ukoo wenu watoto hawafiki form 6 chuo, wakwako watakuja na degree kwa jina la Yesu, watafaulu vizuri kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa. Hey.
Inawezekana ndani ya ukoo wenu hakuna watu wanafunga ndoa, watoto wako wakaonyesha mfano kwa jina la Yesu.
Ndio. Kuna. Amina.
Nataka nikuambukize hapa neema. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu.
Ndio. Pokea kwa jina la Yesu.
Ufunuo Yohana hiyo 12.
Ndio.
Na Yesu akusaidie sana. Hebu soma mstari wa 11. Tusome hapo mstari wa 11.
Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno.
Unasoma nini?
Ufunuo Yohana 12:11. Nayo inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo
Inasemaje? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno la ushuhuda wao. Hebu inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako pale msalabani mimi nimepona.
Bwana Yesu, kupigwa kwako pale msalabani, nimepona.
Sio mimi tu, hata watoto wangu na wao wamepona kwa jina la Yesu.
Sio mimi tu, hata watoto wamepona kwa jina la Yesu.
Agano Jipya, sisi hatupigani vita kwa maneno.
Ndio. Hapana.
Tukimtaja Yesu vita inayeyuka pale pale kwa jina la Yesu.
Pale.
Nguvu yetu sisi ipo katika damu ya mwana kondoo.
Ndio. Yes.
Mwana kondoo ni nani? Ni Yesu aliyeenda kusulubiwa msalabani.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Aliye na Yesu arogeki.
Kabisa.
Wakati wanaandaa vibuyu kumtupia, vile vibuyu vinawapasukia wao kwa jina la Yesu. Aliye na Yesu arogeki.
Kabisa.
Wakati wanamtaja kwa waganga, wale waganga wanapata kichaa kwa jina la Yesu.
Pale.
Na leo nimekuombea, kila mganga atakayeandika jina lako awe kichaa kwa jina la Yesu, awe kichaa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hata kama ni babu awe kichaa kwa jina la Yesu. Hata kama ni bibi awe kichaa kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Yeyote atakayeandika jina la mtoto wako, hebu inua mikono, sema yeyote atakayeandika jina la mtoto wangu, sema awe kichaa kwa jina la Yesu.
Yote. Kwa jina la Yesu.
Sema awe kichaa kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga makofi mengi kabisa.
Amina.
Vita ya kwanza Yesu alishinda namna gani?
Ndio.
Wakati Yuda amemsaliti Yesu, maandiko yanaongea yule Yuda mwenye kumsaliti alijuta nafsini mwake, akasema nilifanya kosa kumsaliti asiye na hatia.
Ndio. Kabisa. Hey. Kabisa.
Nimekuombea adui yako akachanganyikiwa kwa jina la Yesu. Na leo nikikugusa, waanze kutajana wenyewe kule, waanze kutajana wenyewe kule, utasikia sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Pokea.
Wataumbuka kwa jina la Yesu. Nani ananielewa? Aseme waumbuke, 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 waumbuke.
Amuka, amuka.
Nalipenda andiko moja, maandiko yanasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 giza lilitawala.
Ndio.
Kwa nini?
Yes.
Ya kwa neno la ushuhuda wao.
Kabisa.
Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14 inasema.
Ndio.
Inasemaje hapo? Soma Yohana 1:14.
Neno la Bwana linasema, naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake.
Linasemaje? Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, Tukauona utukufu wake. Inua mikono yako juu, sema nalipokea neno lifanyike kwa damu ya Yesu.
Nalipokea neno lifanyike kwa damu ya Yesu.
Sema nahitaji niuone utukufu wa Mungu.
Nahitaji Utukufu wa Mungu.
Chapa makofi mazuri kabisa.
Amina.
Neno linasemaje?
Ndio.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Kabisa.
Neno linasemaje?
Hey.
Wataingia kwa njia moja, wanatawanyika kwa milango mingapi?
Ndio.
Mimi sijui. Mimi sijui.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Ninachojua, ataangalia saa yake vizuri, ataona ni saa 9 usiku, wakati anakuja kumbe ni saa 12 asubuhi.
Hey. Ndio. Ehe. Hey. Eh, eh.
Anafanyafanya mlango hivi, unamfungulia mlango, karibu jirani.
Karibu.
Sasa jirani, mbona sukuma sukuma mlango hivi?
Eti.
Mnaniona?
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Waumbuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Nataka niarudishe masaa nyuma.
Ndio.
Nataka niarudishe masaa.